Karibu tena mtazamaji. Kabla ya kuendelea na mjadala, kwanza kabisa tupate kauli aliyoitoa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuambatana na ripoti hii iliyotolewa na Baraza la Mitihani nchini KNEC.
Only 2 weeks after the reopening, we assessed the children to know the level of loss. What beats me is why you should contextualize this to say it's like this test was done yesterday and these excellent children here are going to fail the exam. Who has told you they are going to fail?
Naam, ni kauli ya Waziri wa Elimu akipuuzilia mbali aliyonakiliwa kwenye ripoti hiyo ya KNEC akisema hamna sababu zozote za kuonyesha eti oh, hawa watoto sasa kutokana na matokeo haya watafeli mtihani. Tunataka kulijadili swala hili Mwalimu Jasper Ondimu, kwa kuzingatia yale ambayo yamenakiliwa kwenye ripoti hii ya KNEC kwamba wanafunzi hasa wale ambao ni watahiniwa mtihani wa darasa la 8 watakaofanya mtihani wao mwaka huu, kwamba hali si hali, kwamba hawajafikia kile kiwango ambacho kinastahili kuonyesha kwamba wako katika nafasi salama wanaposubiri mtihani wao. Wao binafsi unadhani kuna sababu ya kuwa na wasiwasi?
Naam, dadangu Zubeida, nashukuru kwa kunialika studioni kuhusiana na swali ambalo umeuliza. Huu ni wakati ambapo tunapoangalia hawa watahiniwa, kila mshikadau, ni wakati ambapo watahiniwa wanafaa kutoa matumaini. Kumbuka kwamba wamekaa nyumbani zaidi ya miezi 8 kwa ajili ya hili janga la corona. Kwa hivyo haya matokeo yalikuwa yanatarajiwa. Hutarajii mwanafunzi ambaye hajasoma kwa muda mrefu kupasi mtihani, na mwalimu yote anaweza akakueleza kwamba hata skuli katika ile mitihani pale shuleni, watoto wakitoka likizo, wengine wanaita opener exams, utapata kwamba watoto watafeli, lakini baada ya muda fulani unapata kwamba wameanza kufanya vizuri zaidi. Kwa hivyo sidhani kwamba ni jambo la kushtua sana, ni jambo ambalo linafaa kueleweka kwamba watoto wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, ndio mara yao ya kwanza wanaathiriwa na hili janga la corona. Kwa hivyo ni hali ngumu, na kutokana na hiyo hali ya kukaa nyumbani sana, kwa hivyo utatarajia matokeo haya kuwa duni zaidi. Na pengine nadhani jinsi ambavyo nilianza kwa kusema ni wakati ambapo hata ingawa tunafaa kuwatia matumaini. Ukiangalia kwenye vichwa katika vyombo vya habari, kwenye magazeti, niliona gazeti fulani nasema mass failure of KCPE candidates. Mambo kama hayo yanaogopesha hawa watahiniwa. Wajua, wakisikia hata jina KNEC peke yake wanaanza kuogopa. Kwa hivyo wakati ambapo hawa watahiniwa wanajitayarisha kufanya mtihani, si vyema kuweza kutumia hayo maneno makali ambayo yanaweza akawafanya baadhi yao kupoteza mwelekeo. Kwa hivyo ndio KNEC imefanya kazi nzuri kutuambia kwamba hadi sasa hawa watahiniwa kuna baadhi hawezi wakafanya hivi, na mwalimu mzuri ataweza kujitahidi kuhakikisha kwamba anaziba hayo mapengo ili watakapokuwa wanafanya ule mtihani basi wanapasi.
Ningependa pia kupokea kauli yako Mwalimu Wafula. Unaposikia hiyo kauli ya Waziri Magoha, unamuunga mkono kwamba hakuna haja ya kuibua wasiwasi, kuonyesha kwamba kuna hali ya hatari, kwamba hali ama ripoti ambayo ilitolewa haidhihirishi hali halisi ilivyo nchini kwa hivi sasa? Unakubaliana na kauli hiyo?
Asante sana Zubeida. Ukweli ni kwamba tukiangalia hali halisia vile ilivyo kwa sasa, tusije tukaona giza tukajisaidia ndani ya nyumba, na kwa maana hatutaki kuambizana ukweli, ndio maana watu wanaenda wa kila mtu akivutia kwake, kwa maana hakuna mtu anayetaka kukubali kwamba pana tatizo au pana janga hapa na pale. Ukweli ni kwamba KNEC ilipotoa kauli yake iliangalia ile kauli kwa mtazamo wa wanafunzi wote 1,080,000 na zaidi. Na Nairobi walimu wengi tunavyozungumza sasa, Magoha labda waziri anavyozungumza, labda yeye anaangalia mtazamo wa baadhi ya skuli ambazo labda ziko mijini. Kuna mambo ambayo mawili wanafaa uelewe hapa kwamba KNEC inapotoa ile taarifa, ile ripoti yako kuhusu ule mtihani, haiangalii shule chache au shule 10 kati ya shule 100. KNEC inaangalia shule zote kote nchini. Inaangalia mwanafunzi ambaye ameufanya huo mtihani katika mazingira tofauti. Na ndio maana wanapotoa ile taarifa yao inakuwa ni taarifa ambayo inafaa waziri aichukulie kwa makini sana na ajiulize ama aulize baraza, kwa nini mmesema hivi? Kisha kuanzia pale swala liwe ni tufanye namna gani? Hilo ni jambo la muhimu badala ya kusema kwamba mambo yako sawa ili hali si sawa.
Naam, nirudi kwako Ondimu kwa kuendeleza kile ambacho Mwalimu Wafula amekisema sasa hivi. Kulikuwa na haja ya kuanzisha huu mfumo wa kufanya mjarabu wa mtihani kote nchini. Kulikuwa na haja ya kufanya hivyo. Na kuna haja gani mtihani huo uandaliwe na baraza la mitihani kisha uibue migawanyiko sawa na ambayo tunaishuhudia sasa hivi, na hilo huenda likasababisha athari gani?
Naam, Zubeida, kwangu mimi sioni tatizo lolote kwamba KNEC iliweza kuwashughulisha wanafunzi kufanya mjarabu. Na ndugu yangu pale, rafiki yangu wa siku nyingi Wafula amesema kwamba ni vizuri Wakenya waweze kuelewa ukweli, washikadau waweze kuelewa ukweli. Lakini jinsi ambavyo nimesema, wajua hapa pia unafaa kuelewa maswala ya saikolojia kwamba hawa ni watoto ambao wanajiandaa kufanya mtihani. Sasa hivi wengine wana tumbo joto, wana mchecheto. Kwa hivyo jambo bora zaidi, na nakubaliana na waziri wa elimu Profesa Magoha, ndio tukianza kusema sasa hivi kuna watoto wengine hawajui kuandika, na jinsi ambavyo nisema watoto wamekaa nyumbani kwa muda mrefu, kwa hivyo matokeo hayawezi yakawa mazuri, hayawezi yakawa ya kuridhisha. Lakini jambo chanya ambalo nachukua kutokana na maoni ya Profesa Magoha ama maoni ya KNEC ni kwamba sasa walimu wanaweza wakatumia hiyo fursa kuweza kuandaa vizuri wanafunzi kabla ya mtihani. Kwa hivyo nimempata waziri kwamba hapa ni masuala ya saikolojia, watoto tuwape motisha, ndio tunajua huenda si wazuri zaidi. Na hata darasani ninapokuwa mwalimu, kuna mtoto ambaye labda hafanyi vizuri, ana changamoto nyingi, lakini huyo mtoto ukimtisha huenda hatafanya vizuri, lakini ukimtia hamasa, ukimtia matumaini, utapata amefanya vizuri zaidi. Kwa hivyo ndio tumeipokea ripoti hiyo, ni fursa murua kila mwalimu kuweza kuipitia, kwa sababu inaonyesha kwamba watoto wamefeli, na sababu ambazo zimechangia watoto kufeli ni sababu ambazo zinaeleweka. Baadhi ya sababu hizi zinafaa kuwa ni lawama kutoka kwa serikali, swala la walimu, maswala mengine kama watoto kutoweza kusoma nyumbani katika kipindi cha corona. Kwa hivyo ndio KNEC imetuambia ukweli, lakini pia ni vizuri watoto wetu ambao wanajiandaa kufanya mtihani, wengine ni wachanga siku hizi. Zubeida, ukiona watoto wanafanya mtihani siku hizi wa darasa la 8, si kama enzi zetu unapata mtu kama mimi ndio anafanya mtihani wa KCPE, wengine ni watoto wadogo. Tuelewe saikolojia yao, wanafaa kutoa matumaini ili waweze kufanya vizuri. Kwa hivyo tukiendelea kusema watoto wamefeli, hatuoni matumaini, huenda si jambo zuri.
Lakini kile ambacho Wafula anakisema ni kitu ambacho labda huenda kikatoa mwelekeo, kwa sababu anasema KNEC ndio hii imeangalia hali halisi ndio hii, wametoa mapendekezo ndio haya.
Naam.
Iweje kwamba tusianze kwa kuangalia yale mapendekezo ambayo KNEC imetoa na tuyatimize, tuyatekeleze, lakini badala yake tunapuuzilia mbali ile ripoti zima kusema kwamba haidhihirishi hali ilivyo nchini?
Zubeida, nimesema kwamba hapa kuna masuala ya kisaikolojia. Hawa watoto wanaenda kufanya mtihani sasa hivi.
Lakini ndio naelewa kuna saikolojia, lakini kuna ukweli.
Naam. Kuna ukweli, naam, kuna
Utamtayarisha vipi endapo unaangalia neno moja badala ya kuangalia
bila shaka ripoti ya KNEC ina ukweli kabisa. Lakini jambo muhimu hapa, jinsi ambavyo nilisema kwamba ni fursa murua sasa walimu waweze kuangalia ile ripoti na kuweza kuziba yale mapengo. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimesema hapa pia kuna hilo swala la kisaikolojia. Wajua huu si wakati wa kuweza kuwafanya wale watoto kwanza kuwa na wasiwasi, ile tunasema ni panic, kwa kuweza kutoa mambo ambayo yanaweza akashtua zaidi. Ndio maana katika vyombo vya habari ukiona kwamba mass failure, wajua mtoto akiona mambo kama hayo huenda akawa na wasiwasi zaidi. Kwa hivyo jinsi ambavyo nimesema, wajua sisi ambao ni walimu, sisi ambao ni washikadau katika sekta ya elimu, tunaweza tukaelewa kwamba things are not good, lakini tuchukue hiyo ripoti tuweze kutimiza baadhi ya mambo ambayo yako kule, lakini hawa watoto tusiwaue moyo.
Naam, Wafula, tunapoangalia huu mjarabu, kusudi gani ulianzishwa, kwa kusudi gani?
Naam.
Nini haswa ambacho kilileta huo msukumo wa kutaka kuanzisha mfumo huu na ambao unalenga nchi nzima? Kwa sababu tunapoangalia baadhi ya mambo ambayo yamependekezwa kwenye ripoti hiyo, wanasema ukiangalia maeneo ya mijini, maeneo ya mashambani, maeneo kame nchini, jamii za maskini, wote wameonekana kwamba wako nyuma kielimu. Je, unapoangalia kwa ujumla mfumo huu ulianzishwa kwa kusudi gani?
Dadangu Zubeida, hebu tuangalie mtihani huu ulifanywa kwa wakati gani? Kwanza, mtihani huu uliletwa mwezi wa 10 mwisho mwisho, ambapo wanafunzi hawa walikuwa wamekaa shuleni kwa muda majuma matatu pekee. Na mtihani huu uliletwa kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la 8 na darasa la 4 ambao walikuwa shuleni wakati huo. Wanafunzi wengine walikuwa nyumbani.
Sasa basi, mtihani huu ulipoletwa, uliletwa kwa minajili ya kupima wanafunzi hawa. Je, wamekaa nyumbani kwa zaidi ya miezi 8. Sasa wamerudi shuleni baada ya miezi 8. Mtihani huu ulipoletwa, lengo lake lilikuwa ni moja tu. Wanafunzi hawa wangali wanakumbuka yale waliojifunza miezi 8 iliyopita, au wengi wao wamesahau yale ambayo walikuwa wamejifunza hapo awali? Zubeida, kumbuka hili kwamba wakati wanafunzi hawa walipokuwa nyumbani, palikuwepo na mzozo au mgongano au mawazo tofauti tofauti kutoka kwa waziri wa elimu, kutoka kwa washikadau wa elimu, kutoka kwa vyama vya walimu ambavyo vinatetea maslahi ya walimu kama vile KNUT na KUPPET. Kulikuwepo na mjadala kwamba wanafunzi wako nyumbani ndio, lakini wanasoma. Sasa KNEC wanafunzi hawa waliporudi shuleni, KNEC ilitaka kudhibitisha, je, ni kweli wanafunzi hawa walipokuwa nyumbani walikuwa wakisoma ama hawakuwa wanasoma? Na ndio maana mtihani huo ulipotolewa, ulitolewa kwa jumla ya wanafunzi wote katika shule zote nchini. Sasa basi, wanafunzi hawa inadhihirisha wazi kwamba wakati walipokuwa nyumbani, licha ya kwamba kulikuwa na masomo ya mitandaoni, masomo kwenye redio, masomo kwenye runinga, basi inadhihirisha kwamba wengi wa wanafunzi hawa hawakuwa wanasoma. Na ndio maana KNEC ilitoa ule mjarabu ili ule mjarabu upate kutoa taswira ambayo labda huenda, niruhusu nitumie neno huenda, labda huenda ndio mjarabu utakaopatia KNEC kigezo watakapotunga mtihani wa mwisho wa mwaka, basi labda pengine wataangalia kigezo kile, na iwapo wataangalia kigezo kwamba wanafunzi hao wote walikuwa darasani, basi tuangalie silabasi nzima. Nadhani kwamba pengine yale ambayo waziri anazungumzia kwamba huenda mambo ni tofauti ni kinyume kabisa na taarifa za KNEC.
Naam, nirudi kwako Ondimu, huko tunapoangalia baadhi ya mapendekezo na kile ambacho Bwana Wafula amekitaja pale. Mojawapo ya mapendekezo ambayo KNEC wametoa kwenye ripoti yao ni kwamba elimu iboreshwe katika maeneo kame na jamii maskini humo nchini. Wewe binafsi umetuambia kama mwalimu, nyinyi wenyewe mnaelewa mahali tatizo lipo. Je, hili limesababishwa na nini haswa, kwamba unapolinganisha elimu maeneo ya mashinani na maeneo ya mijini unaona kwamba hailingani hata kidogo? Na ndiposa wanasema pia kwenye ripoti hiyo matokeo duni hasa maeneo ya mashinani yaliathirika hasa kipindi hiki cha corona, hasa kutokana na miundo msingi iliyopo. Je, tutajie tatizo liko wapi hasa na ni vipi linaweza kuboreshwa kwa mujibu wa haya mapendekezo ya KNEC?
Naam, asante Zubeida. Na hata katika hiyo ripoti ya KNEC utaona kwamba kaunti ya Nairobi ndio iliyofanya vyema zaidi ikilinganishwa na maeneo mbalimbali. Inaeleweka kwamba katika kaunti ya Nairobi utapata kwamba walimu ni wengi ama walimu wanatosha ikilinganishwa na baadhi ya sehemu za mashinani, kwa sababu kila mwalimu anataka kuwa Nairobi. Kwa hivyo na pia hizi shule nyingi tu hapa Nairobi, kusema la kweli ni kwamba kwa kiasi fulani walimu wanatosha ikilinganishwa na shule za mashinani ambapo utapata kwamba walimu ni wachache. Katika hiyo ripoti wamezungumzia baadhi ya maeneo kame. Utaangalia kwa mfano katika sehemu ile ya North Eastern utapata kwamba kwa muda mrefu hata wanafunzi hawakuwa na walimu, kulikuwa na ile tatizo la ugaidi, kulikuwa na walimu ambao waliondoka kutoka sehemu ile, kwa hivyo wale wanafunzi wakakosa kuwa na walimu. Na vile vile pia katika hiki kipindi cha corona, wakati ambapo baadhi ya wanafunzi hapa Nairobi walikuwa wakitumia tarakilishi kusoma, walikuwa wakitumia vipakatalishi vyao kusoma, katika hizi sehemu za mashinani masomo hayakuwa yakiendelea. Baadhi ya hawa wazazi walikuwa wakiteseka nyumbani na hawa watoto hawajui jinsi ambavyo wanaweza wakawafunza. Kwa hivyo inaweza ikaeleka katika muktadha huo kwamba hapa Nairobi utapata kwamba hata wale ambao wapo hapa Nairobi, baadhi ya wazazi wanaweza kuwakimu wale watoto wao. Ndio kuna baadhi ya wazazi ambao hawawezi, lakini asilimia kubwa utapata kwamba wanaweza kukimu mahitaji ya wale watoto, hasa tunapoangalia rasilimali za wanafunzi, vitabu na kadhalika. Kwa hivyo ieleweke katika muktadha kwamba pale mashambani walimu kuwa wachache, na pia utapata kwamba pale mashambani baadhi ya wazazi Hawangeweza kuwafunza watoto wao. Hapa Nairobi, labda katika kipindi cha corona utapata mtu amesoma, amekwenda skuli, atamfunza ule mtoto nyumbani, lakini mashinani utapata kwamba hata katika baadhi ya sehemu hapa nchini wazazi ama wale watu wazima hawajapata elimu ya kutosha. Kwa hivyo hata kuwasaidia watoto kusoma kule nyumbani inakuwa vigumu zaidi. Kwa hivyo nadhani jambo hilo la idadi ya walimu na pia viwango duni vya elimu kule katika sehemu hizo vinachangia matokeo ambayo ni duni katika ripoti ya KNEC.
Mwalimu Wafula, wewe ni mwandishi wa vitabu. Mojawapo ya yale mapendekezo ambayo yametolewa pia na KNEC ni kwamba wadau waimarishe ujuzi kama walimu, serikali, TSC, waimarishe ujuzi wa walimu katika kufunza na kuandika, kwa sababu hapo kumeonekana kuna ulegevu mkubwa. Wanafunzi wanaonekana hata hawana ubunifu katika kuandika composition na insha. Na pia wadau waimarishe ujuzi wa usomaji miongoni mwa watoto ili watoto wawe wenye kusoma na kupata maana ya kile ambacho wanakisoma. Je, tatizo hili unadhani limechangiwa na nini haswa? Iweje kwamba wanafunzi wanasoma tu, si kupata maana, wanasoma tu, na ujuzi wa walimu unaweza kuimarishwa vipi jinsi ambavyo wanavyopendekeza?
Zubeda, nashukuru kwamba umeleta hilo swala la walimu na ujuzi wao. Jambo la kwanza lazima ulielewe ni kwamba Kenya ni kama imegawanyika katika masuala ya elimu. Kuna watu wanaofunza watoto wanaosoma mijini katika shule na watoto wanaosoma vijijini chini ya miti. Jambo la kwanza uelewe ni hili. Walimu hawa wote unavyowaona wote hawafikii vitabu ambavyo vinatumika. Zipo shule ambazo ndiyo serikali inasema inanunua vitabu ikipeleka katika shule tofauti tofauti, lakini zipo shule ambazo walimu kwa muda mrefu hawakuwa na vitabu vya kusoma. Pili, uelewe ya kwamba suala la kusoma na kuandika si swala ambalo mwalimu anamfunza mwanafunzi siku moja tu. Swala la kusoma na kuandika ni kitu ambacho huanzia kule chini katika shule za chini, hasa madarasa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Pale ndipo mwanafunzi anaanza kujifunza kusoma. Na utagundua kwamba katika shule za chekechea wanafunzi hawasomi Kiswahili, wanasoma Kiingereza peke yake. Kwa sasa hivi kuna PP1 na kuna PP2. Ukija grade 1, grade 1 ndipo sasa wanaanza kujifunza Kiswahili. Sasa mwanafunzi wanapoanza kujifunza pale kuanzia pale darasa la kwanza wakisonga mbele, utagundua kwamba wapo walimu ambao hawaelekezi wanafunzi hawa kusoma. Jambo la pili ambalo Zubeda lazima ulielewe hili ni kwamba tulipokuwa katika vyuo vya walimu, kuna kitu kinachoitwa teaching techniques. Hakuna mwalimu ambaye huwa anafunzwa teaching techniques, lakini ule ujuzi wa kufunza, lakini walimu huwa wanafunzwa namna ya kuandaa somo na namna ya kuwasilisha somo. Sasa kile kinachofanya kwamba wanafunzi wengine hawajui kuandika wala kusoma. Wajua ya kwamba wapo walimu ambao sisi tunafunza nao katika skuli ambao hata wanapofunza ile composition na insha, walimu wenyewe hawawezi hata andika ibara mbili za insha, lakini wana uwezo wa kusoma. Kwa maana uandishi ni kitu ambacho mtu huelekezwa. Ndio maana leo hii unapoenda darasani, tunapokuja sehemu ya kusoma, sisi walimu tunapata mwalimu anamwambia mwanafunzi kwamba soma ufahamu huu kisha ujibu maswali. Alafu anamwambia soma ufahamu huu ili uelewe. Sasa swali ni hili, mwanafunzi huyu anaambiwa soma uelewe, anaelewa nini?
Shikilia hapo mwalimu.
Anaelewa katika utaratibu gani?
Shikilia hapo, narudi na hilo, na ni vipi ambapo tunaweza kuimarisha usomaji na uandishi katika shule zetu, hasa miongoni mwa watoto ili wasiwe ni wa kusoma ili wawafanye mtihani au kukariri kile ambacho wamefunzwa, lakini wawe ni watu wa kuelewa na kupata maana na kuwa wabunifu. Tutarudi muda usio mrefu, mtazamaji, na kusihi usiondoke.